Juu ya nchi ya Tanzania.
Mm.
Akisema hata hapa kanisani pite lami, kesho asubuhi nakuta wako napima
Mm. Kabisa. Mm.
tena, wamezungusha na manani na makamba kamba.
Mm.
Kwa nini? Mwenye mamlaka katika nchi ya Tanzania amesema.
Yes.
Hakuna aliye juu yake.
Mm.
Inua kichwa uone.
Napotea, wanakuteka,
Kesho tutasikia haupo.
umetekwa,
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huwezi kushindana na mtu mwenye mamlaka.
kwa kama umenyakuliwa.
Nasema hivi, huwezi kushindana na mtu mwenye mamlaka, haiwezekani.
Amen. Eh.
Ndiyo maana Yesu anataka wanafunzi wake wajae nguvu za kiroho ili kuwa na mamlaka ya kiroho ya kutamka jambo hata shetani anasema na.
Mm. Mm. Imekaa vizuri.
Jamani, sijui naeleweka.
Amen.
Hii mamlaka inamfanya Mkristo au mwamini kutokuishi kinyonge.
Yes.
Tunaishi kinyonge, kuna mawili: hatuna mamlaka ya kiroho au tuna mamlaka ya kiroho ila hatujijui.
Mm.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku moja Yesu akanifundisha vizuri juu ya habari ya mamlaka ya kiroho. Mimi napenda kukemea mapepo,
Kweli.
mapepo, na toka nimeokoka nimekuwa nikifanya zoezi hilo.
Usiku.
Unaweza kukuta mtu kupuka, mnaanza watu 10
Yabaki mmoja.
10, unashangaa mmoja simu imeita
Oh.
harudi. Na tena kwa mfano, nilisha kukemea pepo moja, alikuwa dada mmoja alikuwa amepagawa pepo. Nazungumza juu ya mamlaka ya kiroho. Yule dada alikuwa na uwezo, tumemzunguka, anakuangalia moja, akikuangalia usoni, tafasiri unayoiangalia kwenye kichwa, unaoipata kwenye ufahamu wako, anataka kuniua. Anamwangalia wa pili, anamwangalia wa tatu, anamwangalia wa nne, yaani akikutazama usoni, yaani kaangaliana usoni, wazo linakuja, anataka kuniua. Kama kuna mtu ambaye ameshawahi kuchunga ng'ombe atakuwa ni shahidi. Ng'ombe anayeua akikutazama, unajua hapa cha moto si muda mrefu.
Takio.
Alipomaliza hatua hiyo, hatua iliyobaki anakugeukia, anakugeukia. Sasa wale vijana wakaona kero, aliondoka mmoja baada ya mwingine, nikawa nimebaki naye.
Ukasema leo tutakatana mitama hapa.
Nilikemea, nilikemea mpaka huku nahisi vidonda, nikapata mafunuo fulani. Alivyonipiga nikasema tunaenda hivyo hivyo, nikamrushia. Jamani, ni mafunuo niliyoyapata kwa muda, sio kanuni.
Kabisa.
Unajua kazi kabla hujaianza kazi ni ngumu, lakini ukianza kazi, ndani ya kazi kuna uzoefu. Kazi inajiendesha yenyewe, ila kama hujaikubali kazi
Mm.
utaiona ngumu. Niliingia kazini saa kwanza, naambia shetani, kama ni kukesha tutakesha.
Mpaka kieleweke.
Lakini nikamia, nilivyomia akashangaa unaniua, akawa amefunguliwa.
Nazungumzia juu ya mamlaka ya kiroho. Ndiyo maana Yesu mstari wa 4 anaonyesha umuhimu wanafunzi wasitoke kwenda Yerusalemu, waingoje nguvu, maana hiyo nguvu inawapa mamlaka ya kiroho. Siku nyingine tulienda kwenye shule ya Kasipete, kule shule ya sekondari, tukakuta Kasipete wako kule ndani. Kama unavyojua, kama umeshawahi kwenda kutembelea shule, shule hizi sasa hivi zina mapepo yasiyokuwa ya kawaida.
Sana.